You. Mheshimiwa Deputy President, Mheshimiwa Rigathi, I see that Archbishop Harrison Ng'ang'a and Archbishop Ngondo have left. We appreciate them. This has been a long session, but a marvelous, wonderful session. Bishop, Your Grace, and Madam Reverend, tunawaenzi, but not you. Tunamwenzi Mwenyezi Mungu ambaye amewafanya muwe leo a very beautiful example of servant leadership. Sio mara yangu ya kwanza kuja hapa. I ask that we sing that Israel Mbonyi composition because nakumbuka tulikuja hapa hapa na wenzetu wengine wakati ulikuwa hata I didn't know you are moving with such speed. Nilikuwa nikija nikidhani ni mahali tulikuacha. We can see God's goodness and God's provision, a congregation that is on the move, ambao kusema kweli wanamwenzi Yesu Kristo. Kwa hivyo mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mumechoka, mnataka kusikia mpinzani. I want to say kwamba tusiwe waoga, vile mwenzangu Eugene amesema, Wakenya wasiuziwe uongo na kuuziwa vile vile uoga. That is gone. Wakati tulipitisha chini ya rais ambaye amepumzika Mwai Kibaki, na Mungu amlaze vyema, Constitution 2010, huo ndio ulikuwa mwisho wa uoga Kenya. Kwa hivyo Rigathi, my brother, I really don't know much about you. Truth be said, it's the first time I've sat next to Rigathi. But I admire your spirit of ability to fight. Sasa karibu kwa klabu ya watu ambao wana ujasiri, na kuomba uwe mjasiri kwa sababu ya Kenya, mjasiri kwa sababu ya mlima Kenya. And if you have any doubt, remember the psalmist, King David was a wonderful psalmist. All these 150 psalms, normally they were sung. One time he said, I will look up to the mountain, from whence cometh my strength. My strength comes from the Lord. Na ndiye amekuleta hapa leo. Kijana ambaye ni member wa Gen Z. Gen Z wamepata askofu wa kwanza. These Gen Zs can go very far. Kabla ya kuja hapa tumetoa taarifa kama Azimio. Taarifa ambayo iko na ukali na ujasiri mkubwa. We have only one this nation to call homeland, to call Kenya. Whether you are in the mountain ama uko chini ya mlima huko Tseikuru, by village inaitwa Tseikuru. Gachagua, don't be afraid of called a villager. They say all politics are actually local. And if you lose the ground, you have lost it. You were very generous kusema nikuje niketi pale. I'm very comfortable kukaa mwisho kule na kina mama na kwingineko. But the time has come now for true nationalists to stand. Juzi tumemwona mama anaitwa Gladys Maina pale amebomolewa nyumba, ana mahali anaita nyumbani. Originally came from, I think, Kangema, na amebomolewa nyumba. The only place tulienda pale, because when I came here, Bishop, I was actually amazed. That's why I decided I must come again. Kumbuka kuna mjumbe mmoja anaitwa Gideon Mulyungi, mjumbe for, I think Muchomba will know that. When Gideon came here that time, alisema, now I have found my church. It's all I didn't know, maybe he didn't know about this ordination. You have a member who is Mwingi, MP for Mwingi Central, who said you'll be a member of this church. Because of what we saw, compassion. Ulitupeleka kwa store pale, mahali chakula kinaletwa wakati wa COVID, after COVID, wewe unajali watu, sio tu wa Ruiru, Kenya nzima hii. So that's why we thank God for you.
And that compassion, endelea nayo na Mungu atakupeleka mbali. I see that. Look at that vision. It's a global vision. It's out there, a global vision. Anything great can happen. I saw you crying, almost weeping when you're calling your elder brother, ambaye alikukopesha tu kasuti uende Kakameme. God can pick you from anywhere. I should have come with my friend Ndungu. Unajua aliimba ule wimbo napenda sana. Ngoro yakwa ni yakena, ngoro yakwa ya tuma tuma, ngoro yakwa ikaua wega, ikaua wega, na nondo wa muho. We are happy. Ngoro yetu inafurahi. Inafurahi. So be strong. I'll tell you one thing. If they try to impeach Gachagua, Azimio yote itakataa. Hiyo nimesema wazi. But we can impeach both Gachagua and Ruto. Sisi ni wapinzani. I told you, sikilizeni. Because mkifanya yale yalifanyika jana under Article 37, it is the right of every Kenyan to picket, to demonstrate, kufanya mambo haya yote, bora tu asiwe na silaha. Hawa watoto hawakuwa na silaha, walikuwa na telephone, lakini wajanja sana, walikuwa wanapeana kwa simu. Kama uko Kimathi Street na polisi wako pale, wanatuma another route. So they engaged the police throughout. They were smarter than us, for sure. This is Generation Z, and they are very determined. Now, unfortunately for us, wale ambao walisema no, walisema yes. Mjumbe wa Juja, I thank you. Niona mjumbe wa Juja, nikitoka hapa nitaenda Goliva. We are my neighbor there. Sasa huyu jamaa alipiga no kama Mshomba. Gachagua, don't worry. Wachia sisi hii kazi tufanye. Tutafanya, and we will tell them that there is a nation to look after. Story ya Gen Z imebebwa na CNN, Al Jazeera, Radio France International, kila mahali. And it's a revolt and you cannot stop them. You know, Wamuchomba ulisema mnaweza kuambia warudi. Hawataki wewe na mimi. They will have their own program next week. Wiki ijayo wao hawachoki. So ni watoto, lakini kwa nini kumuua Rex? Huku tumekuenzi as we welcome you, Bishop. There's a family crying. Mtoto ameuawa tu, hakuwa na silaha, hakuwa na nini. Naomba tusimame for the sake of this bishop whom we know as compassion, kuwe na compassion ya watoto wetu, tuseme wasiuawe for 1 minute, to observe a minute of silence also in honor of Gen Zs. Gen Zs ambao they have taken their own position. Hawana uoga, huwezi kuwaogia uwezo. Kwanza wao sio wa Azimio, sio wa Kenya Kwanza. These are Kenyans. They are tribeless and they are everywhere. And they are saying they want their country back. They are not going to die of kutolewa ushuru usio na maana. Dakika moja tu kumbuke huyo kijana. Thank you. Thank you. So, tafadhali, Bishop, Mama Gladys Maina, through your compassion, I saw ulikuwa that day kijana ametoka Narok, mtoto moja, mama could not do anything. Mheshimiwa Deputy President, we raised over a million shilling that day kusaidia huyo mtoto ambao hakujiweza, mzazi could not do anything, all the way from Narok hapa. That compassion, I want to suggest usaidie Mama Gladys Maina pamoja na Gen Z. Wamesema watamjengea nyumba. Hawa vijana sio mchezo. The only thing I told the former governor wa Kiambu ni kwamba when you say they have nothing to lose, they know they have everything to lose and they are not going to allow anybody to mess up.
with their life. Kwa hivyo nasema tena congratulations, Bishop na Mama, and may God continue to prosper the work of your hands. As you started in your speech, this is an awesome day and it is marvelous in our